Triza ni kiongozi huyu wa masuala ya dini, vile vile ni mfanyabiashara. Kwa hiyo pia ni mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa.
Ndio. Mm.
Yaani hiyo watu waelewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba tunazungumza na mtu ambaye anaishi kwenye ndoa, kwa hiyo masuala ya ndoa anayaelewa, na kama nilivyotangulia kusema kwamba ni kiongozi wa dini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia masuala yale ya vitabu kule atanyomoa nyomoa vichache vichache kuhusiana na masuala ya ndoa. Kwa hiyo atakupa kwa vifungu hapa atatueleza.
Mm.
Karibu sana Prophetess Triza kwenye MamaMia ya EastAfricaRadio.
Asante sana, ubarikiwe.
Ubarikiwe na wewe pia.
Nimefurahi kuwepo hapa mahali hapa siku ya leo.
Karibu sana na umependeza.
Asante.
Tunakwenda kwenye ndoa jamani.
Yes.
Ndoa kuna walioko ndani wanataka kutoka nje. Walioko tunavyosikia.
Tunavyosikia wanasema hivyo. Sasa sijui kama ni kweli au si kweli.
Ni kweli. Ni kweli, maanake kila siku mimi na deal na wanawake
Mimi mbona sitaki
Ah.
walio nje wanataka kuingia ndani.
walio nje wanataka.
We naye sema ukweli hapa ili tukupe msaada.
Mimi sitaki kutoka.
Inawezekana msaada ukaanzia hapa hapa ndani. Sije kando nyinyi mnataka kutuonyesha mna furaha.
Jamani hapana, kwa kweli mimi sitaki kutoka.
Tuendelee.
Kwa hiyo unapata watu wengi wameingia kwenye ndoa, lakini baada ya mwaka moja au miaka miwili anataka atoke.
Karibu.
Na aliye nje na yeye anatamani. Yani wanawake hapa mjini hawalali, ukiwaambia watoe chochote ili wapate ndoa watafanya.
Tafadhali bwana, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Unaona?
Yaani mimi kama sijaelewa, yani kwamba kuna yani kwamba mfano ikitokea kwamba bwana tunafanya maombi hapa, wale ambao hawajajaliwa kuolewa, upako utashuka juu yao na watakwenda kupata waume.
Patajaa.
Tafadhali.
Nakwambia. Wanawake wanatamani kuolewa, ila ni haki yao kuolewa. Manake sisi ambao tunafuata kama Biblia tunaamini ndoa sio lazima, lakini ni baraka.
Ni kweli.
Kwa hiyo na mojawapo ikiwa ni baraka, tunahitaji tukamate baraka zote ambazo Mungu ameshatuahidi. Kwa hiyo ni baraka, lakini unawakuta mara nyingi wanawake wako desperate.
Ni kweli.
Yani unamkuta mtu yani tu anataka olewe kwa vyovyote. Kwa hiyo utamkuta hata mtu, unawakuta wanawake wengi ndio wako kwenye ushirikina juu wanataka waolewe. Tatizo tu ni kwenda kufuata dawa ili apate mchumba wa kumuoa. Na ambapo naye yule yuko kule ndani kila siku ni maombi au ushirikina au ni ulevi au amejiingiza kwenye mambo tofauti juu ya yale ambayo anayapitia kwenye ndoa yake.
Katika umesema unadili sana na wanawake na unakutana na wanawake ambao walioko ndani ya ndoa wanapambana kwa maombi, wengine kwa ushirikina, wengine hata kwa vitu vingine.
Yes. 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 Yes.
Ila wale walioko nje pia nao wanapambana kwa maombi, wengine kwa ushirikina ama kwa njia nyingine, ili mradi tu waingie katika ndoa.
Yes. Yes.
Sababu hasa za vitu hivi viwili, walioko wanataka kutoka, walioko nje wanataka kuingia.
Sababu kubwa utakuta walio nje ambao wanataka kuingia, manake unakuta tumeshajijengea mazingira fulani, haswa sisi hapa Afrika, ambacho jamii inataka uolewe.
Ndio.
Ukifikisha umri fulani haujaolewa, hilo ni tatizo. Kwa hiyo unapata pressure kutoka kwa marafiki, kutoka kwa ndugu, kutoka kwa familia, wazazi. Kwa hiyo unajipata unakuwa na ule msukumo wa kuolewa. Vile vile kama sisi kanisa tunataka uolewe, juu hatutaki uingie kwenye tendo la ndoa kama haujaolewa.
Ukaanza maisha ya zinaa sasa.
Aha. Kwa hiyo sasa pale hamna cha kuonjaonja, ni uingie ndani, ndio tunacho kuencourage nacho. Na wale walio kule ndani, tatizo kubwa utakuta watu wanaingia kwenye ndoa na misingi ambayo sio. Kama hiyo, unataka umemkutana na kaka, umempenda.
Ndio.
Kwa hiyo unajishtukizia, unaenda kutafuta ushirikina, utafanya chochote ili uolewe na huyu kaka, ambapo haujachambua na hujaweza kukaa kwenye maombi ukajua kama huyu ndio tunafaana, hata mjapata urafiki kwa vyovyote. Kwa hiyo utajipata umeingia kwenye ndoa na mwishowe umefurugika. Mimi hapa ni shuhuda ya kutosha. Niliingia kwenye ndoa nikiwa miaka 23, nikapata mtoto mwaka huo huo. Baada ya miaka mitatu nilikuwa nimeshatoka kwenye ndoa. Kwa nini?
Tafadhali.
Sikujua ndoa ni taasisi. Wengi wetu tunaingia tu kwenye ndoa tukidhani ni fun, ni boyfriend na girlfriend. Lakini majukumu yanabadilika kabisa ukishaingia kwenye ndoa. Hamna cha boyfriend na girlfriend. Hapa ni kazi. Kulea ni kazi. Na upo saa hiyo miaka 23 unamlea mtoto mdogo na unamlea mme. Manake mme siku zote ni wa kulewa na mwanamke.
Ni kweli.
Na kila saa nawaomba wanawake waache kusema wanaolewa eti mwanamume ambadilishie maisha. Biblia inasema wewe mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo mwanaume anakusubiri ukamsaidie, na wewe unataka mwanaume akusaidie, akusaidie kivipi?
Ana majukumu yake na wewe una majukumu yako. Kwa hiyo kila mtu ni akamate nafasi yake. Mwanamke akiweza kuchukua nafasi yake kwenye ndoa na kwenye jamii, na mwanaume achukue nafasi yake, kutakuwa na heshima fulani na tutaweza kuendesha kama ni ndoa kwa heshima. Unaelewa eh?
Ndio.
Sasa unakuta wengi wanataka waolewe na Mr. Handsome, six pack.
Mhm.
Afu kumbe naye yule anatarajiwa na watu wengi, ana gari.
Yuko ana gari kali.
Naye kashakujulia we ni Miss Somebody, yani vile ulivyo mzuri, watoto yelo yelo hapa mjini. Ehe. Afu ameshona nyuma Pajero yani eh.
Hatari.
Kwa hiyo mkaka kashajua huyu nikimtunza tu na hela atatulia nyumbani. Kwa hiyo
Eh.
Ndio.
anakuoa na anakuacha na ile mali pale ndani. Yeye anaanza kuhangaika na wa university.
Mm. Bwana we.
Ehe, wale wadogo wadogo.
Mhm.
Wewe sasa ushapata watoto, maziwa yameshaacha kuwa apple, yako cucumber. Yaani
Mhm.
Hatari.
amehama.
Mbona kiukamba?
Unanielewa eh? Sasa kwa hiyo unakuta mwanamke mwisho anabaki, mwanaume sijui kaenda safari za Dubai, sijui Mwanza, sijui wapi. Kila siku upo mwenyewe, mwanaume na safari.
Hapo
Na ukifuatilishia yuko mwenyewe.
naomba niweke swali hapo katika yale ambayo umesema kwamba wewe ndoa uliwahi kuolewa ukiwa na miaka 23 na mwaka huo huo ukajaliwa kupata mtoto. Lakini ile ndoa ilikaa takriban miaka 3, baada ya hapo ukaona mambo ni mazito, kwamba hukujua kwamba ndoa ni taasisi. Sasa unataka kutuambia kwamba mimi napofikiria kuolewa kwamba nifikirie katika milengo ipi, kwamba nifikirie ndoa ni kitu gani, kwenye ndoa natakiwa nikafanye nini, yani sababu hasa ya mimi kuolewa ni nini, ili sasa kile ambacho kinatakiwa kipatikane kwenye ndoa na kionekane kwenye ndoa kiwepo katika ndoa ambayo naitaraji kuipata hapo baadaye.
Kwanza lazima ujue ukishaolewa unahitajika uwe mama. Wewe tena sio msichana, wewe sio mrembo. Kwa hiyo wewe lazima uwe mama wa kutunza jamii yako. Mume wako anakuhitaji ukamsaidie, na watoto wako wanakuhitaji ukawasaidie. Kingine kinachohitajika ni kujua majukumu yako wewe kwenye ndoa. Manake unakuta tu haswa kwenye East Africa hapa nchi fulani fulani, unakuta tu watu ni kufundwa kumfurahisha mwanaume kitandani. Lakini hiyo sio ndoa. Ndoa ina zaidi ya tu kitandani. Kitandani mkishamaliza, kesho yake nini? Unaona? Kwa hiyo lazima tuwafunze watoto wetu kabisa kujua kile ambacho anajipangia kuingia sio cha kutoka, ni uingie kichwa miguu yote bila kujifikiria hapa naweza nikakimbia, hapa nikabaki. Mi niliingia nikijua kikiniumania kiwe kikukali sana, mi nitakimbia tu. Lakini sikuingia nikijua kumbe unaingia kwenye ndoa, hamna kurudi nyuma, unafaa kuendelea. Kingine, usiingie kwenye ndoa ukitarajia mwanaume atabadilika mkishaanza ndoa. Kama mwanamume anafaa kukuoa na unaona ana tabia fulani, abadilike kabla hamjaoana, na asibadilike juu ya kukuoa wewe. Juu akibadilika juu ya kukuoa wewe, akisha kuoa atarudia zile tabia. Mimi niliingia kwenye ndoa nikijua huyu kijana handsome atabadilisha tabia tukishaoana, lakini kumbe ndio zilikuwa zinaenda kumultiply. Baada ya 1 year zile nilikuwa nadhani atabadilisha ndizo zikamultiply. Kwa hiyo mara nyingi unakuta wanawake wanaingia kwenye ndoa na mtu tayari ni mlevi, mtu tayari ni mtu wa wanawake kushoto kulia, lakini unamkuta mwanamke anajua mimi nikishaingia nitambadilisha. Mamake hakuweza kumbadilisha, wewe ndio utaweza kumbadilisha kivipi?
Hapo hapo tuweke mkato kwanza. Mamake hajaweza kumbadilisha. Mimi mke nataka nimbadilishe mume wangu ili awe katika tabia fulani nzuri, ya tabia ambayo mimi nikikaa nasema yes, huyu mume Mwenyezi Mungu kanipa mwanaume ambaye anatulia, mwenye kujiheshimu, sio akiona wanawake tena macho yatulii, macho yanampepesa, macho yako juu ya utosi. Lakini sasa we kama unanipenda mimi mume, umenioa mimi mkeo, unaachaje kubadilika tabia kwa sababu yangu mimi?
Kwa nini usibadilike kabla hujanioa, kabla hatujaenda kwenye kanisa au kwenye AG kufungisha ndoa? Kwa nini usianze kubadilisha? Kwa nini uniambie utabadilika tukishaoana?
Unajua hapo umeongea pointi ambayo kiukweli imetugusa wanawake wengi, kwa sababu wengi huwa tunaingia kwenye mahusiano na watu ambao tunatarajia kuingia nao kwenye ndoa. Lakini kile kipindi ambacho tuko kwenye urafiki, kabla hatujaingia kwenye ndoa, unakutana na aina ya tabia ambazo kiukweli kabisa unaona kabisa hizi tabia hazinifurahishi. Huyu mtu kuna vitu kabisa hatuendani, au kuna vitu kabisa hafanyi sawa, anatakiwa abadilike, lakini huwa tuna matumaini kwamba huyu mtu bana atakuja kubadilika.
Lakini fanya research yako.
Huyu mtu atakuja kubadilika.
Ehe.
Au kuna kipindi inafika mtu yuko kwenye mahusiano ambayo ni yana sumu, lakini hawezi kutoka. Amejaribu kufanya kila juhudi za kuzungumza, hata kushirikisha viongozi wa dini au wazee ili kuweza kumsaidia, lakini ule mtu kagoma kubadilika. Lakini huwa tuna tabia ya kujipa moyo kwamba atabadilika tu, ngoja nivumilie tu. Wanabadilikaga hapa, wanafikaga kipindi wanatulia. Kumbe ni mambo ambayo hayawezekani. Yaani kwamba kama umeona kabisa kwenye mahusiano kwamba hapa kuna tabia ambazo haziniridhishi na umejaribu kuzungumza, kuona kutafuta mabadiliko na yakashindikana, basi unatakiwa ufanye maamuzi mengine.
Hatuwezi tukasema kwa mia kwa mia hawezi akabadilika. Anaweza, lakini percentage ya yeye kubadilika iko very minimal. Unaona eh? Because angekuwa kweli ni mtu wa kubadilika, angeamua mimi hiki kitendo ambacho sasa hivi naenda kuingia ni kitendo ambacho kinanihitaji mi niwe mtu responsible, nibadilike. Sasa hebu nibadilike, nione mi mwenyewe kwanza nikoje kabla niingie. Na kama ameshindwa kubadilika kama hajaingia kwenye ndoa, nini kitambadilisha akishaingia kwenye ndoa? Mara nyingi wanaume wanabadilika kwa mwaka wa kwanza, ikizidi sana miaka 3 ya kwanza. Baadaye unamkuta anarudia zile zile tabia. Unajipata bado ana wanawake wengi tu. Sasa unakuta mwanamke tayari kashaingia kwenye ndoa na ile miaka kashakimbia kapata watoto. Sasa anashindwa, mimi nitatoka niende wapi? Kwa hiyo inabidi tu avumilie, na ukirudi nyumbani wazazi wanakuambia si hili uliliona? Sasa kwa nini sasa hivi unataka kumwacha? Inabidi ukae, utulie, tuendelee kuomba, atabadilika. Kiukweli maombi yanaweza yakambadilisha, lakini ninachosema kwa wale ambao tayari hawajaingia kwenye ndoa, hebu shughulikia hiki kitu kwa sasa, juu umeshakisikia na umekielewa. Hebu shughulika, usiingie kwenye ndoa ukidhani wewe utaenda kumbadilisha mwanaume tabia za kutembea na wanawake wengi, tabia za kukuchapa. Hebu imagine mtu anakuchapa hata mjaingia kwenye ndoa, hata hujapata engagement ring, lakini huko anakupiga vibao.
Haja kuoa bado.
Nini kitambadilisha kikuoa? Na hapa kashakulipia mali, ashalipia mahari, kila kitu. Si hapo ndio atakuwa anakupa makofi kila wakati. Kwa hiyo sasa lazima muangalie huyu mwanaume kama aweze akajibadilisha kabla mjaingia kwenye ndoa. Bora ukwepe, umuombe Mungu akupe mwanaume mwingine ambaye anaendana na qualities ambazo unaziangalia, kuliko kuingia kwenye ndoa tu just because unataka kuwafurahisha wazazi au kufurahisha jamii na kufurahisha marafiki zako. Mwishowe hawataingia na wewe kile chumba cha ndoa, unaingia ndani peke yako. Ni rahisi sana kuwa na watu wengi kwenye harusi, lakini baada ya harusi nini kinachotendeka?
Mpo wawili wenyewe.
Unabaki pale wewe na mume wako.
Maana jamii inaona kwamba yule mtu ambaye yeye kwamba mfano nimeolewa mara ya kwanza nikaona hata hapa mambo si mambo. Nikaolewa ndoa ya pili nikaona mambo si mambo. Nikaolewa ndoa ya tatu nikaona mambo si mambo. Watu wanaanza kunyoshia vidole, wananiambia haiwezekani wanaume wote wakawa na matatizo. Mwanamke ana matatizo huyu ama mwanaume ana matatizo huyu.
Nikwambie kikweli, mimi siwezi nikamlaumu mume wangu niliyomwacha, nikasema tu yeye ndio analawama. Sisi watu wawili hatukuwa tayari. Juu yeye angekuwa tayari angebadilika kwenye tabia ambazo zilifanya mimi nikwepe, na mimi ningeziangalia kabla. Lakini sasa tayari tumejipata tuko ndani. Mimi niko miaka 26, nikasema nitazeekea hapa, mwishowe nitauliwa. Manake kwanza ni vita, mara ni vituko. Nikaona bora sasa hivi mimi na mtoto wangu nikimbie. Nilikaa miaka 10, sitaki ndoa tena, sitaki kuolewa tena. Wala mimi sio mtu wa kujali sana watu watasema nini, because kama wewe uko uhai lazima watu watakusema. Mtoto hajazaliwa yupo tumboni tu watu wanamsema, maiti iliyozikwa watu wanaisema na ifufuki.
Ni kweli.
We ni nani usisemwe? Lazima tufike sehemu tuache kuwa watu wa kuegemea. Je, fulani atanisema nini? Je, watu watanisema nini? Kikubwa unafaa kukiangalia, je, Mungu anasema nini? Mungu hataki uwe kwenye ndoa ambayo ni ya kupigwa na kuumizwa kila siku. Mungu anataka ukae kwenye ndoa ambayo inakupa furaha na ambayo inamtukuza yeye kama Mungu. Lakini ukiwa kwenye ndoa ambayo ni ya kunyanyaswa na kupigwa, haileti baraka zozote kwa Mungu na haimuinui Mungu. Kwa hiyo we soma Biblia yako vizuri, soma Korani uone. Hamna sehemu imeandikwa eti we ukiolewa uwe unapigwa au jamii ndio ikufaidishe. Wewe ukifa una watoto wachache. Mimi ningesema nibaki kwenye ile ndoa, nipigwe nife, nina mtoto mdogo wakati huo.
Huwa mtoto kumpata mama mwingine ni ngumu sana, lakini mwanaume ana uwezo wa kuwapata wanawake wengine 20 na wakawaoa wote.
Ni kweli.
Lakini ni ngumu mtu kulelewa mtoto na mtu mwingine. Bora mimi niache watu wasema walinisema kwa kweli, lakini mimi haikunitishia. Wataendelea kusema tu. Mimi maisha yangu inaendelea as long as simkwazi mtu na simuumizi mtu na sifanyi kitu ambacho ni cha kumuudhi Mungu. Mimi lazima nisimame na maisha yangu na bendera yangu lazima itaendelea kufly. Ukisema uwe mtu wa kubaki tu kuwafurahisha jamaa, inasema vipi? Utaumia sana. Na ndicho kimetokea kwetu sisi sana hapa Afrika. Unawakuta wanawake wengi wako kwenye matawi ya juu, ma CEO, wengine hata ni ma ministers. Lakini mtu kila siku ofisini amekaa hivi, aujue anafanya nini. Mwisho mnasikia mtu tu kadondoka na hata tak amekufa au yani kajiua, mnabaki ni nini?
Ndio.
Alivumilia juu kila wakati alipokuwa anatoka kwenda kusema wajameni, mimi huyu mume wangu ananinyanyasa au yani ananipiga, unaambiwa wapi? Mume akiitwa anaanza kusema mimi wala hata siwezi nikafanya hiki, ni juu ya kumpenda. Kupendwa mpaka meno ya ng'oke, na wewe ni mtoto wa miaka 20 na kitu. Hamna mapenzi yako hapo kiukweli.
Jamani,
Kingine mimi sioni kama wanaume mara nyingi wanawasubiri wanawake. Wanawake ndio mara nyingi wanasubiri wanaume. Mwanaume akiwa tayari kuoa ataoa tu. Yaani ataoa, na kwa kijumla, kwa research tu, wanawake tuko zaidi ya wanaume. Kwa hiyo mwanaume hawezi akamkosa mwanamke wa kumuoa yeye akishakuwa tayari. Ila na pia na wadada nao wajirekebishe, because pia unamkuta mtu anataka aolewe lakini tabia bado hajabadilika, akawa kama mwanamke, anabaki tu kama dada wa mjini. Mavazi anayovaa inamuonesha tu kama yeye ni teenager na yeye anataka awe mke. Kwa hiyo pia badilika, ala kama uko tayari kuolewa, badilika tabia, badilisha mavazi, kuwa tayari kuwa mke wa mtu. Hapo ndio utampata mwanaume mtanashati ambaye ni mzuri na ambaye Mungu kakupangilia ndio awe mume wako vizuri.
wanawake sauti inatosha jamani.
Imetosha vizuri sana. Yaani ujumbe umepenya.
Wanawake bila shaka Kwa kama unataka kuwa mke, badilika na uwe mke kweli kweli. Sio unataka kuwa mke alafu bado una mambo yako mengi ya kiusichana. Tumalizie neno la kuongezea wao wanawake kwenye huku kuvumilia na wale ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, wanaotaka kutoka na wale ambao wanataka kuingia.
Okay. Mimi nikimalizia niseme tu, wale ambao mnataka kutoka kwenye ndoa, kwanza jiulize kwa nini uliingia kwenye hiyo ndoa. Je, kuna sababu mwafaka ambazo zinaweza kukutoa kwenye ile ndoa? Au wewe wakati unaingia kwenye ndoa ulikuwa unaangalia kitu tofauti na mwishowe ukapata sio kile. Sasa mwenzangu, inabidi uvumilie, manake wewe chaguo ndio ungechambua kabla uingie kwenye ndoa. Lakini sasa hivi uko kwenye ndoa, tulia na uangalie nini kinaweza kikabadilisha ile ndoa. Hakikisha umetafuta counseling, umetafuta usaidizi. Na kingine, usiwe tu mwanamke wa kutafuta usaidizi kushoto kulia. Angalia ni nani wa kukusaidia kwa maisha yako ambapo ipo chini. Mara nyingi marafiki wanakusaidia na wenyewe hawapo. Nimeona kama kwa mfano unakuta kuna chat ati waliowachika. Sasa mtasaidianaje nyinyi mliowachika? Nyinyi wote mmewachika. Mtakuwa mambo tu ni kuwasema wanaume. Mimi nilipotoka kwenye ndoa nilichukia wanaume sana, na mimi nilikuwa mmoja wapo wa kuwaita majina, na nikasema sitokaa nikaolewa tena. Basi tukiwa kwenye kama wanawake vikundi tulikuwa tunawasema tu wanaume, mpaka siku moja akili kaingia ikasema labda na mimi nijirekebishe vitu vingine. Manake wakati nilikuwa pia kwenye hiyo ndoa ya kwanza nilikuwa nasafiri sana, nilikuwa kwenye kazi ya masafa masafa. Kwa hiyo nikasema huwa ikasababisha na hiki kilileta kikwazo kwenye ndoa yangu. Kwa hiyo ikabidi nijiweke sawa. Wewe ukiwa tayari kuolewa, angalia vitu ambavyo ni vinafaa. Mara mingi huwa nachambua vitu vinne lakini au vitano, lakini wewe angalia ni nini. Kitu cha kwanza cha kuangalia, mwangalie mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Sio lazima awe mchungaji, sio lazima awe shehe, lakini awe ni mtu ana hofu ya Mungu. Akiwa na hofu ya Mungu, kuna vitu hatofanya hata kama haupo, juu anaogopa Mungu, anajua mimi nisingependa kumkosea Mungu. Angalia mwanaume ambaye mnaweza mkawa marafiki kwanza. Mwanaume ambaye hakufuati tu juu ya sura yako na maumbile yako. Manake siku ukiolewa na uzae, maumbile yanabadilika. Kwa hiyo sasa ukiolewa na mtu ambaye anakutaka eti juu ya maumbile yako, Huyo anaweza akakuacha siku utakuwa na mabadiliko. Mtafute mtu atakupenda vile wewe ulivyo, mtu ambaye atakuheshimu. Heshima ni kitu kikubwa sana, na ukiona mwanaume anakuita majina kama hamjaoana, na ujue hata mkioana majina ya multiply. Kwa hiyo kuwa na mwanaume ambaye anakupa heshima kwa vile ulivyo wewe na maumbile yako kama mwanamke, na ni mwanaume ambaye anapenda kukutreat kama queen, lakini usiwe slay queen, lakini kuwa tu kama malkia mzuri. Juu kila mwanamke anapenda kudekezwa na anapenda kuwekwa sawa, na nyinyi wanaume basi muwe mnatuweka sawa, sio kutushtua shtua. Na kingine ambacho nikienda kumalizia, ni muhimu sana ukiwa mwanamke, hata kama unataka kuolewa na milionea, wanawake, hebu acheni kutafuta ATMs, tafuta mwanaume.
Haifai.
Juu hapa siku hizi wanawake kazi ni kutafuta madola, lakini unasema unamtafuta mume. Wewe utabaki kuolewa na dola na mwanaume atabaki kwenda Dubai na nyumba ndogo, au ndio wale ndio kama wale tunawaita nanio kama maslay queens, na utabaki nyumbani peke yako. Ila ni muhimu sana pia, nawaomba, ukija kuolewa na mwanaume hana kazi, mwisho ukidhania atapata kazi, alafu unabaki wewe ndio supplier tu, usilalamike. Kwa hiyo mimi huwa nawaomba wakina dada ambao mnataka kuolewa, mtafute mwanaume ambaye anaonesha ana uwezo wa kujijenga na kukujenga. Yani ni mfanyakazi, yani ni mtu anachapa kazi, ni hard working. Anaweza kukosa kuwa milionea, lakini ni hard working. Yeye anajihangaisha na maisha kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kingine, usijidanganye. Kama unataka kuingia kwenye ndoa, lazima umtafute mwanaume atakutoshelezea vizuri kwenye tendo la ndoa, because mwishowe utajibaki unaenda kutafuta Ben 10s na utabomoa ndoa yako. Ndoa yako haitakaa vizuri. Kwa hiyo ni vizuri kujua ukiingia kwenye ndoa, mi kwa Kiingereza naziita, tafuta mwanaume ambaye is God fearing, financially stable, respectful, loving, na mwanaume ambaye is sexually active, because hauendi kuolewa na kakako.
Sasa
Ungekuwa kuolewa na kakako, basi ungebaki nyumbani na kakako. Unaolewa na mwanaume ili mkae kwenye tendo la ndoa. Na tumepata mjini wanawake wengi sana wameolewa kwa sasa hivi, wanatembea tembea nje na Ben 10. Kwa nini hawakushughulikia hili swala? Lazima lishughulikiwe. Kwa hiyo mimi nikimalizia, nawapenda sana na nawaomba usiingie kwenye ndoa tu kuwafurahisha jamaa au watu juu wanakuona umri. Unaweza ukolewa kwa umri wa miaka 50 na mume ambaye anakufaa, ukawashinda walioolewa wakiwa miaka 25, maana yake wamekaa kwenye mateso. Wewe miaka yako hii ambayo ni kidogo hapa duniani una enjoy basi mpaka mwisho. Na nyinyi mlio kwenye ndoa, mtafute ushauri unaofaa, lakini usikae kwenye ndoa ya manyanyaso, ya kuumizwa, kupigwa, hasa kupigwa viboko sijui. Kwani wewe ni mwanafunzi huko shule unasomea nini? Ni degree au PhD?
Hapo sasa.
Haufai kabisa. Kwa hiyo mwanaume ajibadilishe, na nyinyi wanaume muache kabisa kuwapiga kina mama.
haifai.
Hamjui bila kina mama hampo na hamwezi. Mwanamke anaweza akasimama mwenyewe, lakini wewe akikuacha tu, kesho utapata una matatizo. Na ukimwacha eti juu ya swala moja, ule unaenda kumuona yeye utakuta na masuala mengine mawili matatu ya tofauti. Tulia na huyo mzuri Mungu amekupa na mtendee mema.
Hali ya kipato si nzuri, kuna wakati hata 50 mbovu ile mumewe anakosa. Lakini sasa hali pale ana mtoto mdogo, akimwambia mwenzie anambia, "He, yule unalalamika hali ngumu wakati utajiri una wenyewe, waone wanakenzia huko maisha yanavyokwenda."
Sasa kwanza ingebidi amuulize utajiri huo naye upo wapi. Kingine, yeye kama yuko na afya kamili pia anaweza kafanya kazi. Unajua maisha ya mjini ni magumu, hatuwezi tukasema tuwaachie wanaume tu. Angalia, si wote hapa tupo wanawake, mko kazini, unaelewa eh? Na ili maisha ya umaskini iweze kuondoka kwa Afrika, inabidi na wanawake wajikite kwenye biashara, wajikite kwenye kazi. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kusema mimi nitabadilisha maisha, siwezi nikaendelea na maisha kama haya ya kukaa na njaa na mtoto wangu kuumia, bora nitafute kikazi tu kidogo tu ili niweze kuwa na kipato na niweze kubadilisha maisha ya mtoto wangu, mtoto wangu aweze kukaa na afya nzuri, kuliko kumsubiri mwanaume ambaye hataki kwenda kufanya kazi, yeye ni mvivu.
Na tayari upo kwenye ndoa. Sasa huwezi ukasema wacha nikamtafute mwanaume mwingine ambaye ana kazi. Bora umtunze huyu na utamfunza kwa wewe kutoka unaenda kazi unakuja unarudi. Na yeye huenda ikawa akajifunza kitu, ajaribu aongee naye au amshawishi wafanye biashara kwa pamoja, lakini asikae tu anasubiri kusikiza tu maneno, afanye kitu kidogo. Unaweza ukaanza biashara kwa 10,000 na ikainuka na ikakuja kukuletea hela nyingi tu.
Sasa hapo kuna pande mbili. Kuna mwanamke kama huyu Mama D ambaye analalamika kwamba mwanaume wake hana pesa, toi matumizi na yeye ana hali ngumu ya kimaisha, na umeshauri kwamba Mama D yeye anaweza akajishughulisha kama yeye ili kuweza kusaidia familia. Sasa kuna aina ya wanaume, mwanamke anapokuwa anaingiza kipato kwenye familia, basi yeye anaweka mikono kabisa nyuma.
Anabweteka.
Yani yeye ndo anabweteka, anakuwa anamtegemea yule mwanamke kwa asilimia zote. Yani uone hata kama anajishughulisha kivyovyote, ni kweli hali ngumu, lakini anaweza akafanya chochote angalau kusaidia familia ama mkasaidiana kwa pamoja. Sasa wapo hawa wanaume ambao wameweka wenyewe mikono nyuma na anataka mwanamke ndo ahudumie familia. Wapo ambao hawana kipato na wapo ambao wana kipato, lakini kwa sababu mwanamke pia naye anaingiza, anatoa chochote kitu kwenye familia, basi yeye anajitoa kabisa kwenye majukumu ya pale nyumbani.
Na kuelewa na kiukweli hilo ni tatizo kubwa sana. Maanake nimeshaona na nimekuwa nikiwakansu wanawake wengi ambao wana hiyo tatizo. Na huyo ni mmoja ana tatizo ambalo mume wake akimwona yeye anafanya kazi anataka aendelee ili yeye amlishe. Na kuna wanaume wengine ukishaanza kazi hivyo unapata kipato kikubwa, pia ni tatizo. Anaanza kuwa na wivu na anataka yani kama kukushusha, kukuonesha wewe hata hufai kwa chochote. Lakini kikubwa niseme juu tayari upo kwenye ndoa, ndoa huwa inakaa vizuri kukiwa na maongezi. Lazima ukae na mwenzio, mkubaliane na muongee vizuri, akuelewe wewe sio mashini, aelewe wewe ni mke na majukumu yako ya mwanamke ni yapi na majukumu yake ya mme ni gani. Mkishaelewana ni rahisi, lakini usiwe tu mtu wa kurusha mikono au tu ukimwona yeye hataki kwenda kazini unaanza kufuata maneno kusikiza kule mjini na nje watu wanasema nini. Kaeni mzungumze, muweze kusuluhisha, na kama nyi wawili hamwezi, mnaweza mkaenda kwenye viongozi, watumishi wa dini au kwenye familia, na sio kila mtu tu, lakini mwende kwa mtu ambaye ana experience na mnaona na yeye na mke wake wako kwenye wanafanya kazi wawili na wanasaidiana wote wawili, au unaona yani kuna kitu ambacho unaweza ukajifaidi nacho kuliko wewe kwenda kupata ushauri kwa mtu ambaye yeye hawezi akakufaidi kwa chochote. Kwa hiyo mimi naona hao ni mazungumzo tu, inabidi wawe na mazungumzo. Communication iwe clear that mimi sio mimi wa kusupply kila kitu, sio mimi ndio niwe nafanya kila kitu, ni sisi wote tuunganike. Hawa ni watoto wetu na hii ni jamii yetu sisi wote. Leta kipato chako, mimi nilete kipato changu, tuone tutaweza kuinuana vipi. Kwa hiyo ni kuzungumza tu, na kama tatizo linaendelea basi inabidi wapate ushauri kutoka kwa mtu ambaye ana experience kuwashinda, alafu inakuwa it's a change.
Wakati unazungumza ulishare kidogo kisa chako kwamba na wewe wakati una miaka 23, 4, 6 uliingia katika
23.
Miaka 23 kaolewa, miaka 26 katoka kwenye ndoa.
23 ukatoka kwenye ndoa. Ni wakati gani ambao mwanamke ukifika katika ndoa ameshajaribu, ameshafanyaje, yani aone kabisa kwamba sasa hapa mambo yameshindikana, sasa natakiwa nifanye maamuzi magumu ambayo ni kuachana na hii ndoa na kuangalia maisha mengine?
Ukiwa kwenye ndoa ambayo inaleta threat kwa Kiswahili, yani ikiwa inaleta threat kwa maisha yako, kwa mfano ni mwanaume anakupiga, anakuumiza, alafu umeshatafuta ushauri kwa dini, kwa counseling, yani mmetafuta all around ushauri hata serikalini, manake kuna watu na kuna NGOs ambazo zinasaidia na imeshindikana. Mimi naona ukirudi huko huko kanisani au kwenye kiongozi wako wa dini, yeye mwenyewe ndio atawasaidia na mtaweza kutengana. Mimi wakati nimepata matatizo sana kwenye ndoa yangu, nilirudi, nilifuata njia ambayo tulifuata wakati tunaoana. Kwa hiyo kwanza nilianzia kwa wazazi, nikatoka kwa wazazi, wazazi wakashindikana, wakasema basi inabidi tuwaitie best maid, yani wale wasimamizi, tukaongea ikashindikana, wakasema basi tuwarudishe kanisani, tukapelekwa counseling, tukaenda hadi kwa psychologist, psychiatrist, ikashindikana, tukarudi kanisani, wakasema kiukweli hatuwezi tukawalazimisha, maanake tukiendelea hivi na babangu baba mkwe mwenyewe kasema mimi nitakushauri kama ningemshauri mtoto wangu, bora uache tu hii ndoa because mwishowe tutakuzika na wewe ni mtoto mdogo, wewe ni msichana mdogo tu na maisha. Hebu tenganeni tu kwa muda muone kama basi kutakuwa na mabadiliko, alafu basi baadaye tunaweza tukawaunganisha pamoja. Lakini basi hakubadilika, na mimi nikaamua niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo ni vizuri kufuata utaratibu ambao mliufuata wakati mnaingia kwenye ndoa. Usiamue tu juu leo nimepigwa au kesho mme kaniletea wanawake nyumbani unaondoka. Hapana, because saa zingine utakuta kuna sababu ambazo zinaweza zikasuluhishwa na wakuu ambao wanauelewa fulani wa kusuluhisha matatizo ya ndoa. Kwa hiyo sio vizuri kukimbia tu. Ila mi ni waambie wanawake, kiukweli wanawake, haswa nyinyi mnaoingia kwenye ndoa, hebu jiangalieni, acheni kuwa watu tu wa kukimbilia kuolewa juu mnahisi kuolewa ni fashion. Kuolewa sio fashion na sio style. Kuolewa ni baraka na kuolewa ni taasisi kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo angalia mtu ambao unaona mko na the same goals, na ni muhimu nyinyi kudate pasipo hata kuingia kwenye tendo la ndoa. Mjuane kama friends, anzieni kama marafiki. Ukiingia kwenye mahusiano kama urafiki, ni rahisi kumjua mtu, jua anakuwa na ukweli, jua anakuchukulia wewe ni rafiki. Alafu baadaye mnaweza basi mkaona mambo vipi, lakini usikimbilie tu eti juu ya umri au juu ya jamii. Na wale ambao wako kwenye ndoa, mi ningependa tu kuwashauri, ni muhimu sana wewe ulio kwenye ndoa, kama umeingia kwenye ndoa na umeona ndoa ina matatizo, ishughulikie kwa haraka. Usisubiri ile tatizo lije kuwa likubwa mno, because linaweza likaleta kansa, na kutibu kansa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukiona tu ndoa ina matatizo hapa mwanzo, bora uishughulikie ili iweze kuonekana kama itakuwa na mabadiliko. Pasipokuwa na mabadiliko, mimi kama kiongozi wa dini nakwambia kabisa, usiwe sehemu ya kunyanyaswa, usiwe sehemu ambayo haikupi raha. Lazima ukae kwenye ndoa ambayo una smile, ambayo unaona kweli ni baraka kwa Mungu, lakini usikae unapigwa. Juzi tumempoteza dada mmoja mashuhuri sana kwenye media, kwenye marketing, na alikuwa CEO, juu ya swala la kupigwa na mume kila siku. Alivunjwa mikono, mwishowe akavunjwa mikono, mwishowe akili zikapotea, akawa mlevi, akawa alcoholic, na mwishowe amekufa tu juu ya kupigwa. Kwa hiyo sasa hatutaki kuwapoteza wanawake juu ya swala la kugandamizwa na kuumizwa na kuwa abused na wanaume, sio kitu ambacho kinafaa. Na sisi kama viongozi wa dini hatufai kuwa kila siku tunawasukumizia watu wakae kwenye ndoa ambazo wanaumizwa. Tunafaa kutafuta suluhisho. Ikikosekana tunafaa kujua, hata Biblia yenyewe inasema palipokuwa na adultery, wakati huo hakukuwa hata na swala la watu kupigwa. Hatujaona Biblia sehemu ambayo inasema mwanamke alipigwa akavumilia. Hapana. Mara nyingi wanawake walikuwa wanavumilia wakati ule, ilikuwa ni swala tu la ugomvi wa kuongea hivi na vile, au mwanaume kawa na wanawake wengi. Lakini kwa sasa tunaona watu wanainuka na kuwapiga wanawake sana. Haifai. Tuangalie sisi kama watumishi na viongozi wa dini, tuwasaidiaje hawa watu ambao wako kwenye ndoa ambazo ziko na abusive, yani wanawake wananyanyaswa sana, tuweze kuwasaidia waweze kutoka kwenye hicho kitu.